We said there is four dimension or five dimension, ama kuna njia tano za kuelewa siri ya kile Yesu alifanya msalabani. Na nitarudia kwa polepole, alafu ndio tuweze kuchukua mahali tuende mbio. Tukasema Jesus didn't faint. Yesu hakuzirai msalabani, bali Yesu alikufa kufu, alikufa kafa, eh? Alikufa kufa, umeelewa? Hakuzirai msalabani, bali alifanya nini? Alikufa kufu. Na kuna siri ya kufa kwake, lakini kama hujafika katika siri ya kufa kwake, lazima kwanza uelewe siri ya kusulubishwa kwake. Na hii ni mambo ambayo huwa haifundishwi sana, kwa sababu washirika wamepea wachungaji pressure ya kuhubiriwa kile wanataka kusikia. Hauna school fees, unafanya mchungaji ahubiri kuhusu school fees. Hauna gari, unafanya mchungaji ahubiri kuhusu gari. Hauna ndoa, unafanya mchungaji kuhubiri kuhusu ndoa. Ndoa yako inaharibiwa na mpango wa kando, umefanya mchungaji ahubiri kuhusu mpango wa kando. Na ndio utakuta watu wengi wamekosa kuelewa that the message tuliyopewa kama watumishi wa Mungu ni message ya kusulubishwa kwake, kukufa kwake, kuzikwa kwake, kufufuka kwake na kupaa kwake. Ngapi? Tano. Lakini katika kupaa pia kuna hatima ya kupaa. Na tukasema hatima ya kupaa ni kule kuketi pamoja naye katika mkono wa kulia, yani the hand of authority. The Bible says Yesu wewe haukuwa wa kwanza kuhubiri Injili. Kitabu cha Mathayo 4:23, maandiko inasema hivi, nisomee kwa haraka. Maandiko inasema ya kwamba Yesu aliingia kila mji na kila kijiji akihubiri habari njema, preaching the good news. So,
Inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Yesu mwenye ndiye Mungu, Yesu ambaye ndiye Mungu katika mwili, ameamua kuzunguka, akizunguka katika kila mji. Akifanyaje?
akifundisha katika masinagogi yao
Akifundisha katika masinagogi yao. Kama wewe ni mwalimu au mwanafunzi mzuri, unapaswa kujiuliza kwa nini si sinagogi lake, ni masinagogi yao. Na maana haikuwa hiyo masinagogi, haikuwa ya Mungu. Sababu kama ingekuwa masinagogi yake, akasema Yesu alizunguka akihubiri na kufundisha katika masinagogi iliyoitanishwa na yeye au masinagogi yake. Lakini maandiko imesema alizunguka kwa masinagogi yao. Swali la pili, akina nani? Watu walioitwa Mafarisayo. Endelea.
na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Underline hiyo. Yesu alienda akihubiri habari njema ya ufalme. No, if Jesus was preaching the good news about the kingdom, lazima sasa tuelewe we are preachers of the gospel of the kingdom in the kingdom. Yesu alifundisha kuhusu habari ya ufalme akiwa yeye ndiyo huo ufalme. Na kuleta polepole. Yesu alihubiri kuhusu habari ya ufalme akiwa yeye mwenyewe ndiye nini? Ndiyo huo ufalme. Kwani kitabu cha Wakolosai 1:13 inasema tumehamishwa kutoka katika nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana. So wakati Yesu kabla hajakufa alihubiri habari njema, lakini habari hii ilikuwa ni kuhusu yeye mwenyewe. In another word, Yesu alijifundisha katika masinagogi ya Wayahudi. Now, kama Yesu ni mwalimu anaofundisha, sisi tulioitanishwa au tuliozaliwa au tunaozaliwa kwa neno lake, basi nasi ni lazima tufuate nyayo ile ile ya kuihubiri habari njema. Lakini kabla sijafika kwa Yesu, kuna mtu ambaye ni mmoja aliyehubiri Injili katika karne ya Yesu na alihubiri kwa kivuli. Ndio nikasema lazima uelewe kuhusu kusulubishwa, kuhusu kufa na kuzikwa na kufufuka na kupaa na kuketi pamoja naye. Yohana Mbatizaji alifundisha kuhusu habari njema, lakini kwa kivuli. Mtumishi wa Mungu Yohana, maandiko inasema alihubiri ile nuru, lakini yeye hakuwa ile nuru. Kitabu cha Yohana 1 mstari wake wa 5, anzia 4. Anzia 4.
Yohana 1 Mstari wa 4 inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Mstari wa 4. Ndani yake, ndani ya yule neno ndimo kulikuwa na ule uzima.
uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na ule uzima ndio ulikuwa nuru ya watu.
Ndio. Nayo nuru yang'aa gizani,
Nayo nuru yang'aa gizani.
wala giza haikuliweza.
When we talk of preaching the gospel, we talk of demonstrating the light of the gospel. Tunapozungumza kuhusu kuihubiri habari njema, tunamaanisha kwamba ni kule kuionyesha au kudhihirisha nuru ya habari njema. Kwa sababu kazi ya habari njema ni kule kuletea watu nuru walio gizani. Songa mbele.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu,
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda,
Huyo alikuja kwa ushuhuda.
ili aishuhudie ile nuru,
So the work of John the Baptist was to point men to the light. Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa si kujihubiri mwenyewe, bali Yohana Mbatizaji alikuwa anaihubiri ile nuru ambaye ndiye neno. Alihubiri kwa njia gani? Songa mbele.
wote wapate kumwamini yeye.
Wote wapate kumwamini nani?
Yeye.
Yeye na si Yohana Mbatizaji.
Ndio. Huyo hakuwa ile nuru,
Yohana Mbatizaji hakuwa ile nuru, lakini leo Yohana ndiye anafundishwa kwenye makanisa. Yohana Mbatizaji ndio amewekwa kama ndiyo njia ya wokovu, kwani Yohana Mbatizaji injili yake ni nini? Ni maji. Utaenda mahali utaambiwa wewe sio memba wa ushirika wa Yesu mpaka ubatizwe kwa maji mengi. Kweli ama si kweli? Na huduma ya maji mengi mto Yordani ilikuwa ni huduma ya Yesu au Yohana Mbatizaji? Ilikuwa ni ya Yesu au Yohana Mbatizaji?
Lakini Yohana mwenye kuanzisha hii huduma inaitwa Baptismal International Church. Huduma ya ubatizo wa maji mengi wa toba. Sawa?
Ndio.
Mwenyewe ana maandiko inasema Yohana anamuelezea kuhusu Yohana mwenzake. Ni Yohana anaandika kuhusu Yohana.
Ndio.
Unaelewa?
Yes.
Yohana anaandika habari za nani? Za Yohana. Yohana anasema Yohana mwenzangu, yeye hakuwa ile nuru, bali yeye alikuwa anaelekeza watu kwa nini?
Nuru.
Kwa nuru. Tuulize swali, alikuwa anawaelekeza kwa njia gani? So John the Baptist preached the gospel. Yohana Mbatizaji alihubiri Injili, lakini pia alihubiri matendo. Kwa Yohana Mbatizaji pia anasema tubuni mubatizwe, tubuni mbatizwe. Lakini Yohana ni mzuri kwa sababu Yohana anawaambia mkitubu, sio mimi nawaondolea dhambi, ni kubatizwa. Umeelewa?
Ndio.
Mimi siondolei dhambi, hapana, mimi nawaelezea mtubu, lakini lazima mbatizwe. Kuna yule mtu anaelewa anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yohana ubatizo wake haukuwa na nguvu ya kuondoa dhambi bila maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yohana akaendelea, tubuni mbatizwe, tubuni mbatizwe, tubuni mbatizwe. Alikuwa na maana gani? Songa mbele.
Huyo hakuwa ile nuru,
Huyu Yohana hakuwa ile nuru,
bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
bali Yohana alikuja kushuhudia. In another word, maji ilikuwa ni ushuhuda wa mtu.
Ndio.
Maji ilikuwa inashikilia mtu, si mto.
Ndio.
Unaelewa? Umesinzia. Ile maji ilikuwa ni mfano wa mtu. Ile maji haikuwa mto, lakini katika kivuli Yohana anashindwa kuwaelezea hawa kuhusu hii nuru na hii maji. Anatumia maji. Kwa Yohana anafundisha kupitia kwa kivuli cha maji, lakini anawaambia mimi ninawaeleza mna dhambi, lakini mkitaka kuondolewa dhambi, zikwa kwa maji. Suluhisho la dhambi zenu si mimi, ni kubatizwa. Yohana alikuwa anaelezea watu kuhusu ile nuru itakayokuja baada yake. Songa mbele.
Kulikuwako nuru halisi,
Lakini kulikuwa na nuru halisi
amtiaye nuru kila mtu
anayemtia nuru kila mtu
akija katika ulimwengu.
akija katika ulimwengu.
Ndio. Alikuwako ulimwenguni,
Huyu alikuwako ulimwenguni.
hata kwa yeye ulimwengu
Ngoja, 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 ngoja. Rudia hapo juu.
alikuwako ulimwenguni.
Wacha hapo hapo juu.
Kulikuwako nuru halisi,
Kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu
amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
akija.
Ndio.
Akija ni mtu. Kwa hivyo wakati Yohana anapoelezea kuhusu Yohana mwenzake, anaelezea kuhusu mtu akija, akija, sio ikija. Kama ingekuwa ni nuru kama mwanga, angesema ikija. Lakini kwa sababu nuru hii anaelezea ni mtu, anasema akija.
Ndio.
So in another word, John the Baptist alikuwa anahubiri habari njema ya kufa, kuzikwa na kufufuka kuhusu mtu. Maji ilikuwa tu ni mfano wa kuelezea watoto wadogo ambao hawaelewi. Songa mbele.
Alikuwako ulimwenguni, ulimwenguni.
Alikuwako ulimwengu. Alikuwako, si ilikuwako.
Ndio.
Umeelewa tenzi? Umeelewa hiyo msemo?
Sio ili, ni ali. Alikuwako. Ina maana ni nini? Ni mtu. Songa mbele.
Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwake, wala walio wake. So Yesu alikuja kwa Wayahudi wakamkataa, kwa sababu Yesu ndiyo hiyo nuru.
Ndio.
Yesu akasema, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. So nuru hapa ni mtu. Yesu amejihubiri kwa Mafarisayo, akasema mimi nawahubiria habari njema ya ufalme. Kuhusu habari njema ya ufalme ni kuhusu nuru inayoshuka kutoka mbinguni ambayo ni mtu. Ina maana the nature, uumbaji. Ukiona nuru imekuja na giza limekuja, nuru imekuja na giza limekuja, ni mafundisho. Kuna dawa ya giza ambayo ni nuru.
Ndio.
Kila siku ukiona giza imekuja na nuru imekuja, unajua kwamba darkness is not permanent. Ni fundisho hilo ya kuhusu Yesu alikuja na giza haikuweko tena duniani, ndani ya mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini Yohana atumie jina alikuja? Kwa nini atumie jina alikuja? Because Yohana anafanya huduma ya ubatizo wa maji. Yohana alipokuwa anabatiza kwa maji, alikuwa anawaambia watu hivi: tubu dhambi zako na uweze kupata ondoleo la dhambi. Lakini hakuwa anafikisha hapo, anawaambia nendeni nyumbani, anawaambia njoo nikubatize. Kule kubatizwa ina maana umekubali kuna mtu atakufa azikwe na afufuke. So John the Baptist alifundisha kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu kwa ishara ya maji. Umeelewa?
Ndio.
So ishara ya maji ndio ilikuwa inaonyesha Yohana amefundisha kuhusu kufa na kufufuka. So kwa njia nyingine Yohana alihubiri Yesu.
Ndio.
Alihubiri kufa kwa Yesu na akahubiri kuzikwa kwake na akahubiri kufufuka kwake, lakini katika kivuli.
Ndio.
Unanipata? So Yohana Mbatizaji amekuwa ndio sermon ya watu. Hawakuelewa Yohana yeye anaelekeza watu kwa nuru halisi. Yesu alipokuja, hii tuliangalia Ijumaa kwa wale waliokuja, akamwambia Nikodemo, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Sawa? Naye Yohana alipokuwa anaandika, Nikodemo akamwambia Yesu, hakuna mtu ambaye anaweza fanya mambo haya mnayoyafanya kama hajatokana na Mungu. Yesu akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Hiyo ni mstari wa 3. Tena mstari wa 5 akarudia tena mara ya pili. Usipozaliwa na maji na Roho hautaingia katika ufalme wa Mungu. Tukasema ya kwamba hii aya watu wengi wamefanya kitu kinaitwa misinterpretation. Kwa sababu wakisikia jina maji pale wanafikiria maji ni ya bahari. Hata wewe kuna uwezekano ukisoma hiyo aya unafikiria ni maji ya bahari. Sababu anasema lazima uzaliwe na maji na Roho. Kwa sababu jina maji kulingana na akili yako ni ile unaona, lakini haujui kuna maji ambayo hauoni. Hapa kuna maji. Maji imegawa mara tatu. Kuna solid, kuna liquid na kuna vapor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walienda shule mko hapa?
Imegawa mara ngapi? Liquid, solid ndio donge, sawa, na vapor. Hapa saa hizi ninaongea kuna maji inatoka lakini huoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haimaanishi kwamba kwa sababu hauoni si maji. Sawa? So ukiangalia katika ndani utakuja kuelewa maji haswa sio ile unaona. Maji haswa sio ile unaona. Kwa njia nyingine unaposoma aya, maji inaweza kuwa ni ile huoni. Kitabu cha Yohana 3, Yohana anaelezea kuhusu kubatizwa kwa maji. Anaelezea kuhusu kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho. Lakini watu wengi wanachukua aya hii wanafikiria ni maji ya kupelekwa mtoni. Lakini kitabu cha Yohana 4 mstari wa 10 tukasema inaelezea maji haya ni gani. Yesu mwenyewe anaelezea. So don't interpret the scriptures, but let the scriptures interpret itself. Wacha kufasiri maandiko vile unavyofikiria, bali kuacha maandiko ijifasiri vile ilivyoandikwa. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, ukijua ni nani anayekuomba maji na karama ya Mungu ni nini, wewe ndio ungemuomba yale maji ya uzima. Mwanamke Msamaria akamuuliza, wewe una maji gani? Hata mtungi hauna, na kisima hiki ni it's very deep. Ni kirefu. Wewe uko na wapi mtungi? Hata mtungi hauna. Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu kwa maneno yale, Yesu akamjibu akamwambia, yeyote akunywaye maji haya ya kuonekana atasikia kiu tena, lakini anywaye maji ninayompa mimi hatawahi sikia kiu kamwe. Yesu anapeana maji gani? Unafikiria ni maji ya liquid? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaposema anapeana maji, unafikiria ni maji ya kutiririka?
Amen.
Si maji ya kutiririka. Yesu ni mto.
Amen.
Yeye ndiye muumbaji. Haleluya.
Amen.
Kuna kazi ya mwana, kuna kazi ya baba, kuna kazi ya Roho. Sasa acha nikuonyeshe kazi ya baba, kazi ya mwana. Kazi ya baba ni kutumana nafsi yake iende ife kwa ajili ya wenye dhambi, ile iliyosulubishwa msalabani. Ndio maanake Paulo akasema tulisulubishwa pamoja na Kristo. Kwa hivyo kusulubishwa kwa Yesu Kristo kunaonyesha vile mwili wa dhambi unasulubishwa, yani unaondolewa makali ya kufanya dhambi.
Ndio.
Tumesulubishwa pamoja na Kristo. Mimi si hai, bali yeye ndiye aliye hai ndani yangu. Umeelewa? Sasa kama unaamini ulisulubishwa pamoja na Yesu na haukuwa msalabani, mbona usiamini ya kwamba maji si ya mto? Unaamini ni nini? Kama unaweza kuamini ulisulubishwa na haukuwa msalabani, practically, ile practically, wewe ulikuwa msalabani? Wewe si tuko naye hapa tu. Wewe si umezaliwa juzi? Msalaba ilikuwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Lakini saa hii unaamini ulisulubishwa pamoja na Yesu. Ni nini inakuzuia kuamini pia ulibatizwa katika Yesu? Ni nini inakuzuia kuamini? Hii word kuamini ya kwamba ulibatizwa pamoja na Yesu alipobatizwa Yohana alipombatiza. Lakini unaamini alipokufa mlikufa pamoja naye. Imekuwa mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwani imekuwa mzito? Unaamini ulikufa pamoja naye, lakini huamini ulibatizwa pamoja naye. Ni kwa sababu ya mafundisho na mapokeo iliyoletwa, ndio maanake sasa unafikiria wokovu uko juu ya mikono ya watu mpaka upelekwe kwa maji ubatizwe ndio usemekane umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu simama, sema amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako, sema haleluya.
Haleluya.
Simama kwa miguu yako, sema niko hapa Bwana Yesu, naomba unihudumie, unipe ufahamu katika jina la Yesu.
Niko hapa Bwana Yesu, naomba unihudumie, nipe ufahamu katika jina la Yesu.
Unaweza kuketi.
Amina.
Unaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ni nini inakuzuia kuamini ulibatizwa pamoja na Yesu? Acha sasa nikulete katika hali halisi. Picha ya Yohana inamaanisha ya kwamba alielezea watu ya kwamba Yesu atakufa na atazikwa. Lakini anawaelezea kwa picha ya kivuli kabla Yesu hajakufa ile halisia katika mwili. In another word, anawaambia siku ile mtakuwa mna dhambi. Wakati wowote ukijihisi wewe ni mwenye dhambi, njia ya kutubu ni ya kubatizwa ndani ya Yesu, si ya maji. Hii maji ni mfano tu ya kukwambia kuna Yesu atakayekuja azikwe na afufuke, na atakapozikwa umezikwa pamoja naye, atakapokuwa amefufuka utafufuka pamoja naye.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. So ilikuwa ni kivuli. Kwa sababu hiyo ndio maana yake unahitaji imani kuamini kile kilichotendeka msalabani na sio matendo yako.
Aya.
Hivi ndivyo Yesu hufanya kazi. Wakati tunapoenda kwa crusade, tunahubiria mtu, tunahubiri, tunahubiri, saa hiyo tunamlisha mwili wa Kristo. Umeelewa? Ile kitu inaitwa mwili wa Kristo ni neno. Tunapomlisha mwili wa Kristo anasikia. Wakati anaposema sasa nimeamua kupokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, kuna second portion. Wakati huo ndio Roho anakuja anambatiza. Ndio maandiko inasema ya kwamba yule ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, hata siruhusiwi kushika kidamu za miguu yake ya viatu vyake, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa maji. Alimaanishaje? Tuseme tuko hapa tunahubiri. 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 Njoo hapa Isaac, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Isaac amekuja. Amekuja kwa ajili ya neno la Mungu. Amesikia neno la Mungu. Akasema mimi kuanzia leo nataka kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Saa hiyo amekula mwili wa Kristo. Nilipokuwa na ugawa hapa nikihubiri, amekula. Bwana Yesu asifiwe. Saa zile ameamua kukuja, kuna the second portion ama second point ambayo sasa ni ubatizo wa Roho wa Mungu. So ubatizo wa Roho wa Mungu uko ndani yake, ndani ya Kristo. Kule kubatizwa kwa Roho wa Mungu ndio kubatizwa katika mauti yake.
Asante.
Umeelewa? So anaitwa, anakuja, anabatizwa katika kuamini, anabatizwa na Roho, na yule Roho anaondoa asili ya kale, na huyo anazaliwa kama mwana aliyetoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake kufa kwa Yesu ndio njia ya kuzaa wana. Mwana hazaliwi kwa njia ya sadaka ya kuinuliwa ya pesa. Mwana huzaliwa kwa njia ya kuamini mwili wa Kristo msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anapokuja anabatizwa na Roho. Ndio akasema sitawaacha kama watoto mayatima. Yaani si ya kuwa Yesu na Roho ni vitu viwili tofauti. Katika huduma, katika utendaji kazi, huyu mwili ndio unaitwa mwana. Umeelewa? Mwili wa Yesu, sawa, ndio unaitwa mwana. So huu mwili wakati ulisulubishwa pale pamoja na Kristo, huo mwili ulilipa gharama ya dhambi, ukalipia mateso. Ndio anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Akachimbuliwa, kitabu cha Isaya, kana kwamba Mungu amemuonea, akakosa sura. Kwa nini? Dhambi inalipiwa juu ya mwili wa Kristo, lakini sio juu ya roho yake. Hujaelewa. Umeelewa? Dhambi inalipiwa juu ya mwili wake, lakini sio juu ya roho wake. Inapomalizika deni imelipwa na mwili, unapofufuka ndipo unazaliwa na roho.
Hiyo ndio position ya Roho. Umeelewa? Roho wa Mungu sasa anakuzaa. Tumezaliwa na neno lake. Lazima ziambatane neno na Roho, kwa sababu neno na Roho ni kitu kimoja. Neno na Roho ni nini? Ni kitu kimoja. Ni vile katika utendaji kazi ni tofauti. Sio roho iliyotenda dhambi, na ndio maana sio roho ilikuwa ife kwa ajili ya dhambi. Kile kilichotenda dhambi ni nini? Ni mwanadamu, mwili. So ndio maana Yesu aje afe mwili, alipie gharama ya nini? Ya dhambi. Petero wa kwanza 2:24. Kwa mwili wake akachukua masikitiko yetu, kwa mwili wake akachukua makosa yetu, kwa mwili wake akaadhibiwa vikali kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya dhambi ikalipwa juu ya mwili wake. Na nikawaambia Jumapili, Yesu kama hangefufuka tungekuwa tumelipiwa gharama. Kweli? Lakini hatungekuwa na asili mpya. Hatungekuwa kiumbe kipya. Kama Yesu angekufa na asifufuke, tungekuwa tumelipiwa gharama ya dhambi. Tungekuwa hatuna shida ya kutetea kuhusu dhambi, ingekuwa imelipwa. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na Yesu alikuwa ashafanya nini? Ashakufa. Lakini iligharimu kuzikwa na ikagharimu kufufuka. Kwa nini kufufuka? Kwa sababu kufufuka kunatupea mambo matano. Keti. Kufufuka kunatupea 5 things. Nitazitaja lakini tutakuja kuzielezea. Nataka nifundishe kidogo kuhusu kuzikwa. Jambo la kwanza, kufufuka kunatupatia asili mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Jambo la pili, kufufuka kwake kunatuingiza katika kipindi cha agano jipya, new dispensation ya agano la neema. Number 3, katika kufufuka kwake tunapewa moyo mpya, new heart. Kufufuka kwake kunatupatia new spirit, new spirit, roho mpya, sio ule uliokuweko mzee, sasa tunapewa mpya. Kufufuka kwake kunatupatia new guidance, mwelekeo mpya. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba walio ndani ya Yesu Kristo wao hawaongozwi na mwili, bali wanaongozwa na Roho. New direction. Now we don't depend the law, hatutegemei sheria ili kuishi maisha matakatifu, bali tunategemea uongozi wa Roho wa Mungu ili kuishi maisha nini? Matakatifu. And after the resurrection inatupatia new citizenship. New citizenship. New citizenship ya kwamba sasa sisi tumepewa kitambulisho kipya. Citizenship ni nini jamani kwa Kiswahili? Tumepewa uraia mpya. But before I come to the point by point of those I've given, and again, after resurrection I've been given new law. Tumepewa sheria mpya. Unajua kuna mtu anasema hatuna sheria, hatuko chini ya sheria, sisi wa neema, sisi tuko ndani ya sheria lakini si za Musa. Haleluya. Tuko chini ya sheria lakini si za nani? Si za Musa. Tuko chini ya sheria ya Roho na uzima. Hiyo ni Romans 8 verses 2. We are under the new law of the Spirit. Now, before I go to the resurrection, Let us deal thoroughly with the burial. To deal na maziko. Watu wanapenda kuzika. Bwana Yesu asifiwe.
Ah, yeah.
Saa hizi tungesema ni mtu amekufa, tumeitana maziko, wangekuja.
Ah. Eh.
Watu wanapenda kuzika. Juzi tulikuwa kwa hospitali kwa sababu ya mtoto. Nikawa nimepita hapo kuangalia a new friend ambaye alikuwa mgonjwa hospitali. Kumbe karibu na hiyo male ward hapo mbele ni mortuary. So I decided to wacha kwanza niangalie hapa kuna nini, watu wamejaa. Hata kuchungulia nikasikia. Nikauliza wale wana nini wale? Si wamekuja kuweka mwili. Nikauliza kwani mwili unawekwa na watu wengi aje? Bwana Yesu asifiwe. Kwani mwili si mwili tu unawekwa na watu wawili tosha, alafu watu wanaenda kungojea. Watu wameitana wamekuja kuweka mwili, wamejaa kwa mochari. Wacha niwaambie wapendwa, watu wanakuhurumiaga wakati umekufa, si wakati uko hai. Na huruma zako hazikusaidii wakati mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kusaidia ndugu yako, msaidie wakati yuko hai. Mtu amelipa fare, amekuja kuona maiti, kuona inakaa. Sasa mimi hata huwa nashangaa watu wanaenda kuona maiti ikiwa imekufa, ndio ifanyeje?
Ah. Ah.
Na mtu akiwa kwa hospitali kwa wiki mzima hukuenda kumuona, lakini akifa hata chai hauwezi pika tena.
Ah.
Twende tukaone, twende tukaone. Twende tukaone mwili, mwili, mwili. Na amekuwa kwa hospitali, mbona hukwenda kumuona wakati alikuwa hajafa?
Uko busy.
So mtu akiwa kwa hospitali uko busy, akifa busy inaisha.
Kaone mwili kama ni kweli
Kaone mwili. Watu wanapenda watu waliokufa, sio walio hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu wasikuchekea chekea hapa tunakupenda. Ukitaka kujua wanakupenda kuwa na ile siku uko na hitaji ukiwa hai. Utawaona kama watakuja vile watakavyo. Yaani kukifunguliwa siku ya uhitaji wako uliwaita, na kufunguliwa siku ya kufa kwako vile walivyokuja, hata wewe utahujua. Uamuke tu uangalie vile walivyokuja katika uhitaji ukiwa hai na vile wamekuja ukiwa umekufa. Watu wanapenda waliokufa. Ukifa watu wanapenda kuja kwa mazishi. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Nilishangaa. No, it is good to understand what happens at the burial, kwa mazishi. Because mazishi kitu cha kwanza ina maana yake. Number one, the sign of a burial means to forget. Ishara moja ya mazishi ina maana kusahau. Hiyo ndio maana ya kwanza. Tumeenda kwa mazishi. Kama huyo mtu bado angekuwa kwa mochari angekuwa anakusumbua kwa kichwa. Lakini your mind ikisettle, tumetoka kwa mazishi. Tushampumzisha. Hata wewe mwenyewe roho yako inakuwa iko sawa. Alikufa akazikwa. My wife alipitia kipindi kigumu sana juzi wakati mamake alikuwa ameaga. And I tried to understand the weight ya hiyo, but I love God kwa sababu alikuwa ameelewa neno. Haikumgonga sana kama sister yake yule mdogo. Kweli ama si kweli? Because yule mdogo alikuwa hajalishwa neno. Actually yeye ndiye alikuwa anazunguka akiwasaidia hapa na pale. But later alipokuja nyumbani ilimnini kidogo. Bwana Yesu asifiwe. But tulipozika tulisahau. I remember when tulipomzika mtoto wetu wa kwanza. Hizi vitu nazungumza ni vizuri kwa sababu ni vitu nimepitia experience. Mtoto wetu kijana yule alikuwa anafuatwa na Jobed kijana. That is the only child ambaye That is the only person ambaye alinifanya mimi nikalia machozi kwa mazishi. Katoto kangu kazuri kaliaga. At that time I was not mature enough in the world. It hit me badly. Hata yeye alikuwa at least, mimi ilini hit ile badly. So, but I remember wakati tulipoenda kwa mazishi tukazika, nilisikia huo mzigo kama umechukuliwa ukawekwa. Lakini sijui kwa nini after that tena my wife ndio alikuwa hit after burial. Hello? When you hear the word burial, mazishi, uliona watu wangapi walienda kumzika Yesu? Mazishi ya Yesu haikuenda mazishi. Maziko haikuwa ya watu wengi. Ilikuwa tu watu watatu. Na tena wawili walikuwa wa kuchungulia, ni mmoja. Ni vile Luka anaripoti hivi, Yohana anaripoti hivi, anasema Mariam na Magdalene walikuwa hapo, mwingine na tena baadaye wanasema walikuwa mbali wakichungulia, wakikuja na mafuta. So hauwezi kuelewa picha halisi, lakini picha halisi ya kitabu cha Yohana ambaye ni mtoto wa Ufunuo inasema alikuwa ni Yosefu ndiye alienda akamtoa msalabani, akamsanda sanda na sanda ya kitani, na akamchukua akaenda akamweka kwa kaburi lake. Now why apeleke kwa kaburi ya tajiri? Kwa nini Yesu awekwe kwa kaburi la tajiri? Those are questions that you have to ask yourself. Si ilikuwa tu si accident ati hapana. Kaburi ya Yesu ilikuwa ya kukodishwa. Ilimaliza kazi na Joseph akaambiwa bado kaburi lako liko. Mwenye nini alikuwa amekodisha kwa siku mbili, lakini ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sidhani Joseph alizikwa hapo tena. Ungezikwa hapo hata wewe ungefufuka. Sababu nguvu ya ufufuo ilikuwa bado iko hapo ndani. Halo, ingekuwa ni leo. Ndio maana yake mpaka leo hakuna mtu anajua hiyo kaburi lilikuwa wapi. Ilifanyika kana mystery na ikaondoka, kwa sababu watu hata wangeenda kufanya miujiza hapo, wanataka kaburi ifanye kitu. Halo? No. The one namba ya kwanza ni kuonyesha kaburi ina maana kumeza. Kaburi ina maana kusahau. Lakini watu wengi hawataki kusahau, ndio maana wanaweka msalaba, wasisahau. Hata nyinyi ni mashahidi. Watu wengi hawataki kusahau waliokufa, bado wanataka kukaa wakishikanishwa na waliokufa. So lazima waweke kamsalaba hapo. Na huu msalaba ukiwekwa ni wa kukumbuka mauti, ni kukumbuka maiti. Kuna wengine wanaenda zaidi, asante, wanaweka mpaka tiles na wanaweka nyumba, ukumbuke aliyekufa. Halo? Ishara ya mazishi au maziko inamaanisha forget, kusahau. Kitabu cha Psalms 119 inasemaje? Kama vile East and West ilivyo, hivyo ndivyo nimesahau dhambi zenu. Kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 16 17 anasema nilisahau dhambi zenu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi hizi zilizikwa pamoja naye kwenye kaburi. In another word, wakati Yesu alipozikwa ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu amesahau dhambi zetu. Lakini mpaka leo watu hawataki Mungu asahau. Si usome hiyo nimekupatia hizo aya nimekupatia, ukipata moja unasoma. Watu hawataki kusahau, Mungu asahau dhambi zao. Anakuja Mungu, ninakukumbusha mimi ni mwenye dhambi na sistahili mbele zako. Lakini amesema sitakumbuka tena. Umeelewa? Hebu. Yaani Kuzika kumbukumbu. The burial of Jesus was to bury the reminder, remembrance ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Umeelewa? Hebu tupe hizo aya kwa haraka kwa sababu zitatusaidia katika kuelewa hii kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Yona alikuwa ndani ya samaki for 3 days, ndani ya samaki, na akatemwa siku ya tatu. I want you to understand this kwa sababu this is now the pillar and the backbone of the gospel. Swali, wakati Yona alikuwa ndani ya samaki, Yona alikuwa ndani ya maji?
Ndio.
Sasa mbona mnashangaa? Si nimeuliza swali. Wakati Yona alikuwa ndani ya samaki, je, Yona alikuwa ndani ya maji?
Hapana.
Alikuwa ndani ya tumbo ya samaki.
Alikuwa ndani ya samaki, lakini
Lakini samaki alikuwa kwa maji.
samaki ndiye alikuwa ndani ya maji. Yona.
Kati ya Yona na samaki, ni nani alikuwa ndani ya maji?
Samaki.
Na Yona alikaa kwenye tumbo la samaki kwa siku ngapi? Tatu, si ndio? Na swali, samaki ilikuwa imezungukwa na maji
Samaki alikuwa ndani ya maji.
na alikuwa na swim ndani ya maji,
Na alikuwa na swim ndani ya maji.
lakini Yona hakuwa ndani ya maji
Yona alikuwa ndani ya tumbo yake ya samaki.
ya samaki. Ilikuwa ni traveling, ni njia ya usafiri.
Ya usafiri kama boat, lakini tena boat
Ilikuwa samaki ni njia ya usafiri.
ni submarine vile inakuwa.
Okay, now submarine hii ya kwanza ya samaki ya kumpeleka Yona kule kunaitwa ni Tarshishi ama Nineve huko alikoenda.
Ndio.
Sasa kati ya samaki na Yona, umesema Yona alikuwa ndani ya samaki, nao samaki ilikuwa ndani ya maji.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni ishara ya ubatizo wa Yesu katika mauti yake. Wewe uko ndani ya Yesu, naye Yesu amezikwa ndani ya kaburi. Wewe umezikwa pamoja naye. Kitabu cha Mathayo 12:40 nasema kama vile Yona alivyokuwa kwenye tumbo ya samaki siku tatu na mchana na usiku, hivyo ndivyo Yesu atakuwa katika chini ya nchi, the heart of the earth, for 3 nights and 3 days. Wakati maandiko inasema now we are in Christ, tuko ndani ya Kristo, ina maana kwa mfano tuko ndani ya samaki. Ndio nataka nasema hivyo kwa mafundisho. Sawa? So kati ya Yesu na wewe ni nani alikufa?
Yes.
Ni Yesu, si ndio? So kati ya Yona ndani ya samaki na samaki ni nani alikuwa na swim kwa maji?
Samaki.
Kazi ya Yona ilikuwa kufanya nini? Kupumzika.
Sika. Ndani ya
Bwana Yesu asifiwe. So tunapoingia katika wokovu, sisi tuko ndani ya Yesu, naye Yesu alitufilia msalabani. Ina maana kazi yetu katika wokovu, katika kuzikwa kwake, ni kupumzika katika kazi yake.
Amen.
Ndio.
Unaelewa? So kuzikwa kwa Yesu ni ishara ya kuonyesha vile alivyozikwa ndivyo na sisi tulizikwa kwa imani.
Oh yes.
Hebu nisomee.
Mathayo 12:40 inasema,
Soma tu kwa sababu umefika hapo, lakini sio hiyo. Soma tu kwa sababu umesoma. Ilikuwa ni kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 16. Lakini soma tu.
Inasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Katika moyo.
Kumbe nchi ina moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nchi ina moyo. Atakuwa chini ya nchi kwa moyo wa nchi kwa siku ngapi? 3. Now, Yesu alikuwa chini ya kaburi ama chini ya nchi siku 3, kuanzia Wednesday jioni akatolewa kwa msalaba, akazikwa Alhamisi siku ya kwanza, Ijumaa siku ya pili, Jumamosi siku ya tatu, na Jumapili asubuhi akafufuka. Katika hizi siku 3 ziliachilia jambo la pili. Jambo la kwanza tumesema kumbukumbu limeondolewa la dhambi, kwani Yesu amezikwa kama dhambi. Jambo la pili linalofanyika hapa ni ya kuwa tumelipiwa gharama ya mauti. Hatutakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Umeelewa? Tumelipiwa gharama ya nini? Ya mauti katika kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu muhimu, umefika kwa hiyo aya. Jambo la tatu muhimu ni kuwa katika kuzikwa kwa Yesu, ile kukaa kwenye kaburi ina maana lazima mbegu ioze ndio izae matunda. Lazima mbegu ioze ndio izae nini? The process of having multiplication ya anything, lazima tuachilie seed igerminate na iweze kuchomoka ikiwa mpya. So the burial of Jesus marked the end of the old covenant. The end of the old covenant. Katika kuzikwa kwa Yesu kuliachilia mwisho na tamati na kuzikwa kwa agano la kale. Yaani Mungu amelisahau agano lile la Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amefanya nini? Amelisahau agano la kale. Jambo la nne muhimu ninayasema tu, lakini Jumapili ujiandae, tutakuja kusoma verses sababu muda uturuhusu sasa hivi. Leo tumekimbia sana kwa sababu ya muda. Jambo la nne muhimu ni kwamba the burial of Jesus ni ishara ya kuwa Mungu ni wa upendo. Now God have revealed his love. Ya kwamba I love you guys. I can die for you. I can die. I have that ability to die for your sake, so that you can have life. Ndio ukapokea uzima, mimi lazima nife kwa ajili yenu. Nisomee kama umefika pale.
Inasema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Ndio. Kama mashariki ilivyo na magharibi, ndivyo ameweka dhambi zetu mbali. Yaani kulikuwa na ile ishara ya kuchukua kitu utupe. Kulikuwa na mwanakondoo katika kitabu cha Leviticus 16, alikuwa kuna kondoo wawili, mbuzi wawili. Mmoja alikuwa anachukuliwa anapelekwa nyikani anatupwa huko, na mwingine anachinjwa. Ina maana huyu wa kutupwa, ina maana nimezisahau makosa za Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. So when you hear the word burial together or you are buried together with him, inamaanisha we are totally, our debts were totally paid for.
Amen.
Hey, unaelewa?
Amen.
Na hiyo hatuna deni na Mungu.
That's good news.
Na huko unasikia watu wakisema kuna deni na Mungu. Wewe hauna deni na Mungu. Haleluya.
Hauna deni, ililipwa. Deni ya dhambi inaipangwaje hiyo? Alilipa bei na wiwa naye dhambi yorotiawa aliondoa. Sioshwi dhambi zangu bila damu. So wherever you hear the word, the blood and the burial, it is total deliverance. Bwana Yesu asifiwe. So haukukombolewa nusu na nusu ikabaki. Lakini siku ya leo kuna wachawi walioingia kwenye ibada, kwenye kazi ya inaitwa kanisa, wanakuambia hapana, ni lazima umuinulie Mungu sacrifice ya kutosha. Hao ni wachawi. Ndio. Lazima umuinulie Mungu sadaka inayompendeza. Lazima umuinulie Mungu sacrifice, ulete kwa madhabahu. Siku hizi hapa mbele kunaitwa madhabahu, kumefanyika kuwa ibada ya sanamu. Watu wanahubiri madhabahu badala ya kuhubiri kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, ambaye ndio madhabahu pekee iliyo na uwezo.
Amen. Amen.
And that's why we have a powerless church. Kama unaambiwa utoe sacrifice ya 7,000, 8,000, 12,000, 30,000, 80,000, ya kwamba umuinulie, umletee Mungu kwa madhabahu hapa mbele, altar, ya kwamba it is an altar, that is being an antichrist. Hiyo ndiyo kufanyika mpinga Kristo life life. Ina maana wewe unapinga kazi ya msalaba, unapinga Yesu hakufa, unapinga hakuzikwa, unapinga hakufufuka, ya kwamba pesa yako ndio itakutetea.
Ati ndio sacrifice, but it is wrong. You are antichrist.
Hello? I want this to sink in your head. Yesu hakujifanya amegojeka akafa, alikufa na akazikwa zikiziki, akazikwa vizuri. Haleluya. Na siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka.
Akafufuka hivyo hivyo.
Na hii yote ndio maana nataka kusoma hiyo aya ya mwisho. Ndio hii yote kitabu cha Waebrania 7, nipe hiyo aya tumalize. Ndio hii yote inaonyesha kile Yesu alifanya kilikuwa ni permanent. Whatever Jesus did on the cross was permanent. Hata ukifanyaje hauwezi kuniondoa hapo.
Amen.
Afadhali nikae vile ninavyokaa na nihubiri kweli ya Biblia ya Kristo. Lakini sio sarakasi ati niletee sadaka ujiunganishe na madhabahu, sijui niletee shilingi ngapi, sijui niletee nini, muinulie Bwana madhabihu. There is no sacrifice that you can raise that can come on behalf of you. There is no sacrifice. Inaweza, hakuna pesa unaweza ita sacrifice inaweza kuingia kukutetea kwa Mungu.
Hakuna. Amen.
Isaya 1 mstari wake wa 12 maandiko yanasema, niondoleni sadaka zenu, niondoleni kelele zenu, na ukuje tusemezane. 7:23 kitabu cha Waebrania.
Sema Bwana Bwana.
Inasema tena wale walifanywa makuhani wengi
Wale wa Agano la Kale walifanya ishara ya makuhani, kondoo anakufa hiyo kwa wingi.
kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae,
Kwa sababu walikuwa wanakufa wale. Kwa hivyo wale walikuwa wanafanya makuhani wengi. Alafu bali yeye Yesu Kristo kwa kuwa akaa milele,
bali yeye kwa kuwa akaa milele, nao ukuhani wake usioondoka,
ukuhani wake usioondoka.
naye ni kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye.
Unaona, kama unataka kupitia shortcut ya wokovu, hakuna shortcut. There is no shortcut ya kwenda mbinguni. Your money cannot buy you heaven.
Yes, man of God.
Your money cannot buy you righteousness.
Amen.
Your money cannot buy you eternal life.
Yes.
There is no shortcut. Lakini watu wametafuta shortcut. Pesa yako.
Bonga mtumishi.
Tena unaekelea kwa simiti, unaita madhabahu, itakutetea. Ndio maanake haikutetei, imeleta laana maradufu kwa nyumba yako. Ndio maanake imekufunga macho maradufu, kwa sababu unafikiria ulipeana kwa Yesu, kumbe ni mchawi uliactivate. You activated witchcraft in your house. And this is the gospel. Kwa yeye anaweza kuwaondolea kabisa, si nusu. Anaweza kufanya nini? Kule kuzikwa kwa Yesu ni ishara ya kwamba nimeondoa. Hebu nipatie ile chondo ya sadaka iko. Acha nikuonyeshe.
Ndio hapo mbele yako.
Leta kitu kingine basi. Leta haraka. Leta. Dhambi zako ndio hizi. Hiyo itaonekana. Dhambi zako ndio hizi. Ehe, dhambi zako ndio hizi. Maandiko inasema, nishikie vizuri. Sasa tutafanyaje demonstration ukiwa wewe umeshikilia kikombe, mimi nimeshikilia. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha anaweza kuondoa. Kuondoa ina maana ndani dhambi yako iko ndani. Anaweza kuondoa kabisa. Haionekani tena. Lakini saa hizi unaambiwa bado imebaki. Jumapili ijayo ni ibada ya kujifunganisha na madhabahu. So hii ya leo ilikuwa nusu. Haleluya.
Amen.
Anaweza kuwaondolea nini? Kabisa. Tumpigie huyo mama makofi mazuri. Endelea msomaji. Hiyo ndio aya yetu ya mwisho.
Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye.
Bali yeye kwa kuwa akaa milele, ndio underline kuokoa kabisa. Mungu hawakomboangi nusu, anaweza kuwakomboa kabisa. Lakini sarakasi zilizoko leo zinaenda kinyume na maandiko. Unaambiwa Jumapili ni ibada ya ukombozi, unakombolewa pepo. Jumapili nyingine unakombolewa pepo, haukombolewi kabisa, inabaki. The only solution of your sin, it is Jesus to take up your sin. Azichukue dhambi zako msalabani na azikwe nazo, azikwe kama dhambi. Huyu Yesu Kristo anapozikwa, unapokea ondoleo la dhambi na unapata ukombozi wa kabisa.
Amen. Ndio.
Ukombozi wa nini? Wa kabisa, si wa nusu. Songa mbele.
Maana yu hai siku zote
Maana yu hai siku zote. Hapo amefika resurrection.
ili awaombee.
Actually, allow me to discontract intercessory group in churches. There is nothing like intercessors in the church. Number one, if you want to become an intercessor, you have to die to become.
Hey.
Mimi ni intercessor. I'm an intercessor. Intercessor for who? By who? For what? Umeelewa? Umeona hiyo process?
Ndio.
Ili ufikie kiwango cha intercessor, ameziondoa dhambi. Je, wewe unaweza ondoa dhambi?
Huwezi.
Kama unataka kuwa intercessor, muombezi, lazima uwe una uwezo wa kuondoa dhambi.
Kabisa.
Na si kuondoa nusu, ni kuondoa kabisa. Namba 2, kama unataka kuwa intercessor, lazima uwe unaweza kuokoa. Na si kuokoa tu, kuokoa kabisa. Namba 3, kama unataka kuwa intercessor, lazima uwe mkombozi, kuleta ukombozi. Na si kukomboa tu, ukomboe kabisa, ndio ufike kiwango cha intercessor.
Education of intercessor.
Intercessor njooni hapa. Na unajua wanajifanyaga wao ni watakatifu sana.
Tena hiyo maombi hauruhusiwi watu wengine kuingia, wanakuwa peke yao.
Intercessors. Na unajua intercessors have become Wamekuja kuwa mzigo kwa makanisa mingi. Hata hao wengine ambao wengine hujui ni mzigo, kwa sababu pastor anashindwa atawatorosha vipi, atawaondoa vipi, kwa sababu sasa aliwa entertain wakamea. Sasa wao wamefanyika kuwa sin detectors wa pastor. Wao ndio wanaangalia nani mtakatifu, nani mwenye dhambi.
Ndio ndo
Pastor, Roho wa Bwana ametuambia sisi intercede. Tulipokuwa tunaomba, tumeona yule mama anavaa kofia nyeusi, ni mchawi, anakuja kuangalia ibada inaendeleaje.
tumeonyeshwa na Roho.
Umeelewa?
Ndio.
Tumeonyeshwa, unasikia inatoka hapo. Tumeonyeshwa kuna mama alikuja masaa fulani. Na sijui kwa nini wamama wanaoneako sana na hao intercessors. Yule alikuwa amekuja, yule Roho wa Bwana ametuambia huyo ndio alikuwa anafanya watoto walie kanisani.
Yaani vitu za mwilini tu.
Umeelewa? So intercessors in the churches, it is a group from the devil. Kwani iko nini? I'm telling you the truth. Na hao ndio wanakuwa entertained. Listen, every church member, every believer must be a prayerful believer. Prayer is not for few people. Prayer is for every believer.
Must pray.
Amen.
Maombi sio watu wachache waliowekwa mahali, hao ndio wanaombea. Tukienda kwa crusade hao wanaingia chini ya madhabahu wanaombea hapo kama wachawi. So sasa hao ndio wanaombea, hao wengine. Kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyekombolewa, kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu anapaswa kuwa mtu wa maombi.
Amen.
Amen. Yes, si watu wachache.
I'm telling you this with boldness, na hakuna mtu anaweza nisongesha hapo.
Maandiko yanasema.
Sio mimi nasema, ni maandiko. Intercessors, my foot. Hallelujah.
Amen.
Ni bora.
Intercessor is a group of thugs.
Seated together.
Groups of self-righteousness people. Wanaojiunga kukaa mahali wao ndio wanaombea kanisa. Hatutaki maombi yako my friend. Kama wewe ndio unafanya kanisa likae, enda zako. Tuko na wetu alitufia, akaingia kwenye kaburi, akazikwa, akakaa huko kwa siku tatu, tukakaa naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ya tatu tukafufuka naye.
Ndio.
Akaona si vizuri tufufuke tu, tukapaa naye.
Ndio. Ndio.
Tulipopaa naye tukaingia katika kambi ya mbingu, na sasa yeye yuko mbinguni akituombea.
Oi. Amen. Amen.
Yes. Huyo ndio intercessor wa ukweli.
That is a true intercessor.
Yes.
Hao wachawi waende zao.
Yesu Kristo ndio intercessor. By that, if you want to learn how to pray, actually Romans 8 verses 22, angalia huko kama utaiona, verses 22, I think from 27 hapo inasema the Holy Spirit pray on our behalf
Ndio.
Yes.
because we don't know how to pray.
Yes. That's very true.
Inasema kwamba hatujui tunaombaje.
Yes.
Roho wa Mungu ndiye anatuombea. Alafu nyinyi mumeondoka kwa Roho Mtakatifu na Yesu, mumeweka watu hapo ndio wanawaombea.
Wakora wachache.
I remember in the early church, as I finish, kama utakuwa umepata hiyo, wakati injili ilianza kuwa na vizuizi vingi, Apostle Peter, that is Acts 4. Usiende kwa Acts 4, mimi nimekupatia haya ya kuangalia Romans 8. Wakati ule walipokuwa pale wakaona injili imekuwa na vizuizi, Apostle Peter aliita kanisa, akaliambia kanisa, tuingieni kwa maombi, kanisa lote, sio nusu ya kanisa au watu watatu. Oh, hapo usome hizi vitu. Acts 4 yote nenda usome. Walipokuwa wanaomba, ardhi ikatetemeka. Every believer must be a prayerful believer.
Must a prayer warrior.
Every believer must be a prayer warrior and not prayer warriors. Unaomba kwa sababu umesikia kuna wachawi wako kwa area yako. Unaomba, you respond to worries.
Hujalipa rent.
You don't respond to faith. You respond to worries.
Just because you have not paid rent.
Kwa sababu umesikia unaenda safari na ujui kuna watu wanakufa sana kwa magari, umeingia kwa gari, Sasa hiyo ndio unaanza kuwa, Mungu tunaomba utusaidie tufike salama.
Hujalipa rent.
Unajua kuna watoto wamekufa 18, sisi pia tunatembea na hii barabara. So you are responding to fear. Your prayer imejengwa juu ya msingi wa uoga, sio msingi wa imani. Soma
Very dangerous. Yeah.
Romans
They don't know how to pray.
Romans 8
8:23 or 27, something like that.
inasema, na yeye aichunguzaye mioyo
Na yeye aichunguzaye mioyo
aijua nia ya Roho ilivyo,
anaijua nia ya Roho vile ilivyo, kwa kuwa
kwa kuwa huwaombea watakatifu.
huwaombea watakatifu, si wenye dhambi.
Ndiyo,
Yesu hajawekwa pale kuombea wenye dhambi. Kwa hivyo kama unamuomba dhambi kwanza, sahau, sababu yeye hana maombi ya wenye dhambi.
ndiyo,
Yeye ana maombi ya watakatifu.
ya watakatifu kama apendavyo Mungu.
Songa mbele.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Hiyo tumemaliza. Rudi katika Hebrews 7. Mahali ulikuwa umemaliza, tumalize. Nasema ya kwamba Jesus have become our intercessor. Yesu anatuombea. Do you want to accept Jesus as your intercessor, or you want to make another intercessor to pray for you? This church will not stand because you have become intercessor. This church is standing because it has permanent intercessor. Even when you fail to pray, he is praying. Lakini wewe unasahau kuomba mara ngapi? Hata chakula saa hizi unaingia tu unakula. Si ndio? Si hata ukitembea barabarani, hata asubuhi uliomba wewe ukiamka. Sasa kama ni wewe tunategemea kuwa intercessor wewe? Halo? Tukitegemea wewe kuwa intercessor, si utakuwa shida? Mtu ya kusahau sahau kujiombea wewe mwenyewe utaombea watu? That's why we have a good father. That's why we have a good Lord. He saw that when we cannot, wakati tumeshindwa, yeye ametupatia intercessor. Na our intercessor is our redeemer.
Ndio. Ndio.
Our redeemer and our deliverer.
Yes.
Ah, hallelujah.
Amen.
Yeye hafanyi tu any intercessor anayehitaji deliverance na anayehitaji redeemer is not an intercessor. Intercessor must be able to be a deliverer, a redeemer, to be an intercessor. Continue. Malizia hiyo haya we, time imesonga.
26.
Tusimame kwa miguu yetu. 26.
Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu
Maana sisi ilitupasa tuwe na kuhani mkuu
wa namna hii aliye mtakatifu,
wa namna hii. Huyu kuhani mkuu lazima awe mtakatifu.
ndio, asiyekuwa na uovu,
Asiyekuwa na nini? Na uovu.
asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji,
Asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji.
aliyekuwa juu kuliko mbingu,
Sasa hawa intercessor unatupatia wanapiga gossip mitaani. Hao ndio wana mawaa ya kutosha, alafu nasema ni intercessors. Hao ndio wanakataza hata wanawake wengine kuanika nguo kwa kamba zao. Wengine intercessor hata wamefunga mpaka wakaa kama sindano kwa kukaa katika mfungo. Umekaa kwa kufunga mpaka umekonda konde konde, ati wewe ni intercessor.
Na unakosa.
Why are you suffering when Jesus suffered on our behalf?
And your suffering cannot bring any change.
Na hawa intercessor maombi yao haiwapatiagi waume.
Hata ndoa hawana.
Hawaolewangi.
Hata ndoa hawana.
Angalia sana.
Wana shida tu.
Wao wanajua kuombea watu lakini hawajiombei wapate waume.
Yeah.
Confusion in churches.
Serious.
Neglecting na kukataa kile Yesu alifanya msalabani, wanajiundia ibada zao. Maliza.
ambaye hana haja kila siku,
Huyu si wa mambo ya kila siku bwana. Hana haja ya kila siku.
ndio, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe Kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu, maana yeye alifanya hivi mara moja, moja,
Ndio. Ndiyo. Alifanya mara ngapi? Mara ngapi?
Mara moja, si kurudia rudia.
moja.
Sio mambo ya kila siku hapa.
Ndio.
Ehe.
Alipojitoa nafsi yake.
Umesikia?
Ndio.
Alipojitoa nafsi yake. Ehe.
Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu.
Mwana Torati? Ndiyo. Okay, ukiona watu bado wanaweka wanyonge kuwasimamia, wako chini ya Torati.
Ndio. Ndio.
Unaweka intercessors wanyonge kuombea wanyonge.
Yaani
Wewe ni mnyonge na wanaokuombea ni wanyonge.
hawaamini Yesu.
Hakuna mahali mnaenda, songa mbele.
Bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele, hata milele, hata milele.
Aha. Ndio. Umemweka mwana aliyekamilika, aliyekamilika, alikamilisha kulipa gharama ya dhambi zako kwenye kaburi,
Ndio.
akakukamilisha katika ufufuo.
Ndio.
Ndio.
Ndio utamu wa ufufuo huo. Haleluya! Siku ile utafika katika ufufuo unapaswa kuwa unasherehekea hapa.
Ndio.
Haleluya! So ili uingie katika ufufuo,
Amen.
Ndio.
ushakamilishiwa chochote ulikuwa unadaiwa na sheria.
Ndio.
Torati imekuondolea laana, imekuondolea sheria,
Ndio.
Ndio.
imekuondolea chochote cha agano hilo, na ukafanyika sasa imezikwa.
Ndio.
Ni kama kuchukua hivi ka kitu. By the way, ukitaka kusahau hata boyfriend wako wa kitambo, enda uchome picha zake ama uzike. Sasa wewe unasema mimi tuliachana, lakini bado unarudi pale kwa picha. Sasa huyu alienda jamani. Sasa wewe bado uko pale kwa yule. If you want to forget, enda uzike. So wewe umeolewa na mwingine huku na bado uko na memory ya picha. Huyu. Nakumbuka tulipoenda out kule Mombasani kule.
Kwa swimming.
Rashid. Mimi nakumbuka hiyo siku. Hata huyu aliyekuoa akikuja akikupata atakuacha kwa sababu bado you are attached na yule, umeelewa?
Sasa afadhali urudi tu pale.
Sasa unaonekana wewe uko huku na huku. Sasa fanya hivi, nenda kule. Hivyo ndivyo kanisa linafanya leo. Linaangalia Musa, Musa tulikupenda sana. Umetuambia tutoe mafungu ya 10 jamani. Na hapo tuna enjoy. First fruit. Malimbuko. Na kuhani, tukifika kwa kuhani hapana, tulimepata mwingine mpya, Yesu.
Lakini picha ya Musa bado uko nayo.
If you want total deliverance and rest, accept the finished work of the cross. Kama unatamani kufika katika tamati ya kukamilika na ufike katika tamati ya pumziko, kubali 1% kile Yesu alitenda msalabani na upumzike.
Amen.
My. The Bible says, when we believe this finished work, we enter into our rest.
Oh yes.
Tunapoamini kazi ya msalaba, ndio tunaingia katika Sabato.
Ndio.
Yes.
Sabato yetu si ya siku, Sabato yetu ni mtu.
Amen.
Ondoa kuu, weka tu, siku mtu ni mtu.
Ndio.
Our Sabbath is him, the owner and the originator, the creator of the day.
Oh yes.
He is our Sabbath.
Amen.
Hapo chini tulikuwa tumemaliza. Nani amekamilishwa asubuhi ya leo?
Ali.
Nani unasikia umekamilishwa? Umekamilishwa na ibada ya kujua ulizikwa pamoja na Kristo. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio.
Wachana na ya kale. Hata kama ulikuwa unabeba watu wale waliokulaghai, waliokufanyia nini agano la kale, kabla hujamjua Kristo, kuna watu walikuwa na madeni yao, wengine wachana nao. Ingia katika agano mpya ukiwa haujabeba mtu.
Ndio.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Hata waliokuuzi, hata uliokuwa wamekudate wakakwambia nitakuoa na harusi jamani.
Amen.
Lakini sasa ikafika mahali hukuolewa hivyo. Sasa umewabeba kwa ajili ya hiyo. Wachana na wao, waachilie, ingia ndani ya Yesu ukifurahi.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Ya Yesu
Amen.
Tunaingia kwa shangwe kuu, itakuwa ni siku njema Bwana ameifanya.
nakupeleka.
Nitafurahi kufika mbinguni. Saa hii sio huko, kuingia ndani ya Yesu ndio kufika mbinguni.
Ndio.
Yes.
Umeelewa?
Amen.
Unapomwamini Yesu Kristo umeingia. Jesus is the door to heaven.
Oh yes.
I am in heaven.
Baba, tunakushukuru kwa kutupatia ufahamu wa neno lako, ya kwamba haukukufa bure, bali kuna kazi kubwa iliyofanyika pale kwenye kaburi. Kuna kazi kubwa iliyofanyika katika msalaba. Asante Bwana kwa kutupatia ufahamu. Asante Bwana kwa kutusaidia kukuelewa zaidi. Naomba ya kwamba maneno haya ama injili hii au neno hili Bwana na likatulie ndani ya mioyo ya wanao. Kawaweke huru walioteswa, waliokuwa akili zao wanafikiria bado ya kwamba wamepitia magumu, wamedanganywa na dini. Kuna soul ties za wale waliokuwa na lala nao kimapenzi na wafuata, lakini sasa umetupatia ufahamu katika kufa kwako yote ya kale yamezikwa kwenye mazishi yako. Asante Yesu kwa sababu katika ufufuo wako ndio unatupatia asili mpya. Tunafanyika kiumbe kipya, tunawafanyika wafalme katika ufalme wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Makofi.
Amen.
Kuna mtu ako hapa, labda wewe ulikuwa unafikiria, unajua kuna mtu anabeba watu, unabeba mtu, shukisha watu bwana. Usiwe unabeba watu. Ukiwa kwa Agano Jipya, jifundishe kushukisha watu. Haleluya.
Ndio ni kiumbe kipya.
Unajua dini ilikuja ikakwambia kuna soul ties. Yule mume mliolala naye wa kwanza, huyo sasa ndiye mume wako. Sasa anakufuataka kiroho. Umeelewa?